Umoja wa Mamlaka ya Meli Tanzania TASAA umeeleza kuwa tozo ya uendeshaji wa miundombinu mipya bandari PID ni muhimu ili kujenga miundombinu itakayoifanya Tanzania kuwa miongoni mwa mataifa yenye bandari kubwa na za kisasa. Akizungumza mkoani Dar es Salaam, katibu mtendaji wa TASAA Abel Orono ameeleza kuwa tozo hiyo ambayo hivi karibuni Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA ilipunguzwa kutoka asilimia 9 hadi asilimia 4.5 ya kodi ya forodha ni zana muhimu ya kifedha zinazosaidia maboresho endelevu ya miundombinu ya bandari ili kuwa ya kisasa, ikiwa ni pamoja na upanuzi wa vituo vya mafuta na mifumo ya usafirishaji mtambuka inayounganisha usafirishaji wa majini na mtandao wa meli na barabara.
Tunahitaji modern ports, na tunapohitaji modern ports lazima ziwe developed. Meli sasa hivi zinakuwa developed. Kuna meli za specifically special for containers ambao ukirudi miaka ya nyuma hazikuwepo kwa wingi wake ule. Zilikuwa general cargo vessels, bulk ships, general cargo ndio zilizokuwepo. Lakini sasa baada ya maendeleo katika sekta ya usafirishaji duniani, wenye meli wamekuja na specialization kutengeneza meli ambazo zitakuwa zinabeba makonteina tu, container carriers, container ships. Lakini pia wamekuja kwenye specialization ya kutengeneza meli za kubeba magari tu, car carriers. Na speciality zaidi imekwenda kwenye roro ambako wanapakia magari ya kuendesha kuingiza ndani na kuendesha kutoka nje. You roll in, you roll off, you drive in. Ukifika bandarini pale utakuta meli limeangusha ramp. Ile ramp pale ni kama kadaraja kutoka melini kuingia nchi kavu, ambako magari yanaendeshwa kutoka melini yanakuja nchi kavu. Ni specialization. Na sasa meli zikishakuwa na specialization ya namna hiyo, zinataka pia modern ports. Lazima ports ziwe modern. Huwezi kupeleka roro vessel kwenye bandari ambayo is not specialized, ambayo haiwezi kuhandle. Kwa hiyo hii inalazimisha mamlaka za bandari kuweza kujikita katika kufanya developments in the ports ili kwenda na wakati husika. Wanaangalia meli, wateja wake ni nani, port users ni akina nani, na wanakuja na requirement zipi. Kwa hiyo hawa ndio wanaosababisha pia mamlaka ya bandari popote duniani, the port authorities, kufanya development ya ports zao, kwa sababu wanazingatia hali ya utendaji wa kazi na facilities na meli wanazozihandle kwa kipindi kile, lazima wafanye maendeleo. Kwa hiyo hizi tozo zinazotozwa sehemu kubwa ni katika utendaji wa kazi mamlaka ya bandari, katika kuifanya bandari iwe modern, iweze kucope na wakati duniani. Tunajua bandari zingine zetu nje mbali sana, nchi za nje zimeendelea sana, Singapore, Rotterdam, kichukulia hizo bandari zimeendelea kiasi ambacho sasa hivi wanafanya kazi ndani ya bandari ni electronic, vitu vinakwenda kitaalam tu, ni tehama inayofanya kazi kule. Watu ni wachache sana ndani ya bandari, kama wapo ni wachache sana, lakini kila kitu kiko digitalized, kwamba dereva ndiye anaingia kule, anakwenda kuchukua container na anakwenda akijua anaenda kuchukua container wapi, location, kila kitu ipo pale kwenye truck lake au kwa trakta lake, analocate tu pale, ameshaambiwa liko mahali, anakwenda. Hakuna matraki ndani ya bandari kama jinsi kwetu tunavyoona sasa hivi, na pia hakuna watu kujazana bandarini kama tunavyoona kwenye bandari ya kwetu. Sasa faida ya tozo ni faida kubwa sana, na hizi tozo zinaisaidia bandari katika maendeleo mbalimbali mbali. Kwa mfano tukichukua hapa bandari ya kwetu, wana programs, kuna projects nyingi ambazo zimewekwa.
Na hizi projects zitafanikiwaje kama tusipokuwa na hizi tozo? Tozo ni za msingi sana kwa ajili ya kuleta maendeleo haya. Kuna Liquid Bulk Handling Terminal Dar es Salaam Port ambayo nayo inatakiwa kujengwa, development offshore. Hizi ni project ambazo TPA wanazo. Ukiangalia kwenye taarifa ambayo wameireview sasa hivi 2026 ambayo itaoperate kuanzia Julai 2026, kuna miradi ambayo wanajenga. Na liquid bulk handling terminal ni ya mafuta. Hapa tuna KOJ moja tu, Kurasini Oil Jetty, ambayo inafanya kazi, lakini wanataka kuongeza sasa upana wa kuhandle hizi meli za mafuta, tuweze kuhandle meli nyingi za mafuta ndani ya bandari na kusiwe na ucheleweshaji. Kuna project kama ya Intermodal Rail Terminal Dar es Salaam. Intermodal ni terminals ambazo zinahusika kuangalia kuunganisha usafirishaji wa mizigo, na sana sana ukizungumzia mambo ya intermodal au multimodal, una connect biashara ya meli ndani ya bandari, kuconnect na rail, connect na barabara, kuconnect na rail. Tuna sasa hivi Tanzania tuna MGR, tuna SGR na pia tuna TAZARA. Sasa hizi zote zinatakiwa ziwe zinapokea mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna development ambayo kwa njia moja au nyingine TPA wanahusika katika hizi development. Hizi development sasa haziwezi kufanyika kama TPA haitakusanya hizi tozo.